Mpendwa msikilizaji wa Banana FM, karibu katika kipindi chetu hiki maalum siku hii ya Jumatano ya Majivu, ambayo inatufungulia safari ya pekee kabisa ya kiroho, safari ya mabadiliko ya maisha yetu, kuanza maisha upya kama Wakristo wa Katoliki. Nianze kwa neno la Mungu linalotusukuma na linalotuhuisha katika Jumatano hii ya Majivu, ambalo ili kuipata sasa Jumatano ya Majivu maana yake halisi nini? Nabii Yoeli anatuambia katika sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 18, rarueni mioyo yenu na sio mavazi yenu. Kufunga hata kisaikolojia kunamsaidia mwanadamu kukumbuka makosa na madhaifu yake. Sasa Nabii Yoeli anasema turarue mioyo, turarue yale ya ndani na sio mavazi. Majivu tuliyopakwa leo na tutakayopakwa leo ni sehemu ya hiyo ishara ya nje ya mabadiliko ya ndani, ishara ya kisakramenti kwa ajili ya kutukumbusha sisi maisha yetu kwamba si wakamilifu, ni wanadamu wadhaifu, ni wanadamu wa dhambi, ni wanadamu wenye mapungufu. Kwa hiyo tunaitwa hilo. Lakini Mtakatifu Marko, mwinjili Mtakatifu Marko katika Injili yake sura ya kwanza mstari wa 15 anasema, wakati umefika tubuni na kuiamini Injili. Wakati umefika tubuni na kuiamini Injili. Sasa Jumatano ya Majivu asili yake ni nini? Tunaangalia mfumo wa Kanisa Katoliki katika kupangilia sikukuu na liturujia yake. Mpangilio au ramani yake ni hii kwamba imetokana na mpangilio wa kanisa kwamba kati ya tarehe 4 Februari na tarehe 10 Machi lazima Jumatano ya Majivu iwe hapo katikati ili kuweza kupata Pasaka ambayo haiwezi ikawa kinyume na hapo. Ni siku ya kwanza ya Kwaresma, Jumatano ya Majivu, na inatokana na kipindi cha siku 40, Kilatini Quadragesima. Quadragesima ni kipindi kitakatifu au Kwaresma sasa kwa Kiswahili ni kipindi kitakatifu, kipindi cha pekee, ni kipindi maalum kabisa kabisa kinachotuandalia sisi Pasaka, yani siku ile ya kufufuka Bwana wetu Yesu Kristo, ili na sisi tuweze kufufuka. Kimsingi kalenda ya Kanisa Katoliki inatuonyesha kuna kipindi cha Majilio kabla ya Noeli. Kwa hiyo kuna kipindi cha Majilio, alafu kipindi cha Majilio kinafuatwa na kipindi cha Noeli, Krismasi. Na baada ya kipindi cha Noeli, Krismasi, kinapita kama mwezi mmoja kipindi cha kawaida. Ndio maana tunavaa nguo za kawaida za kijani. Na alafu kinakuja sasa kipindi cha Kwaresma, siku 40 za kufanya tafakari ya ndani, tafakari ya moyo, tafakari ya maisha yetu kiimani, kimaadili, kimahusiano. Alafu baada ya siku 40 kuna Pasaka. Na baada ya Pasaka, yani ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya Pasaka kuna siku 50, tunafika siku ya kipindi cha Pentekoste na tena kipindi cha kawaida kijani, alafu tena tunarudi tena kwenye Majilio. Kwa hiyo ni mzunguko wa liturujia ambayo inatupa nafasi ya kutafakari mafumbo makuu ya ukombozi wetu. Jumatano ya Majivu ambayo ndio leo, mwaka huu imeangukia siku inayoitwa Wapendanao. Wapendanao imetokana na siku ya padre aliyekuwa anaitwa Valentini, aliyejali maskini na aliyetoa muda wake kufundisha watu wa ndoa na kufundisha ndoa nyingi kadiri iwezekanavyo ili watu waache dhambi. Kwa hiyo akahamasisha hilo. Sasa utandawazi, utandawazimu na utandangono umeteka katika miaka 20 iliyopita, 20-25, umeteka ile siku ya wale waliokuwa wanafungiwa ndoa, ikaonekana sasa ni siku ya watu wengi ambao pia sio wa ndoa, wanakula vya ndoa bila ndoa, kwa hiyo wanazini. Lakini kuna watu wa ndoa, leo ni siku yao waweze kusherehekea lile alilolianzisha Padre Valentino na kuhamasisha kwamba watu wasikae tu katika mahusiano bila sakramenti, mahusiano bila hofu ya Mungu, mahusiano bila malengo, mahusiano bila kujikomiti.
Sasa leo maana ya Kwaresma tunapoendelea kuichambua na kuichanganua ni kadiri ya imani ya Kikristo ni maandalizi ya fumbo la ukombozi, yaani mateso, kifo na ufufuko. Kwaresma kiimani inatutambulisha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo alipoteswa na kufufuka na kushinda kifo. Kifo kilipigwa rungu ya mwisho na akaibuka Kristo mfufuka, akaibuka kama mshindi. Kwaresma siku 40 inatukumbusha kuachana na dhambi, kurarua mioyo. Mimi na wewe tunaitwa leo kurarua mioyo yetu. Dunia ya leo, familia za leo, jamii za leo, katika kazi hali ni mbaya, kwenye siasa hali ni mbaya. Sasa mimi na wewe tukirarua mioyo tutakuwa kama msemo huu unaosema nyoka akiacha kuwa nyoka, watoto watamchukua na kukaa naye na kufanya kamba ya kufungia kuni au majani. Yaani kuna ule mchezo watoto wanaruka kamba, kuruka kamba. Sasa nyoka leo hii akisema leo siumi tena, nimefanya Kwaresma. Nyoka kama nyoka, a snake. Akiacha ule usnakeness wake, akiacha ile sumu yake, zile hatari, vijana watoto watamchukua na watakuwa ni kama kamba ya kurukia kamba. Kwa mimi na wewe kuna mambo ambayo hayako sawa. Na wewe unayenisikiliza. Kuna mambo maovu kisiasa hayako sawa, ni kama nyoka. Yakiachwa tutakaa meza moja. Kuna maovu kifamilia, yakiachwa tutamtumia maisha yetu yatakuwa ya ufufuko. Kuna mambo kiutendaji katika kazi, katika sekta ya ajira, katika dini, katika familia, katika mahusiano, katika ndoa, katika uchumi, yakiachwa kipindi hiki, nyoka huyo, maovu hayo, mapungufu hayo yatakuwa ni kama yule nyoka aliacha unyoka wake, watoto wakachukua ile kamba kwa ajili ya kurukia, kwa ajili ya kufungia kuni, kufungia mboga, kufungia majani. Kwa hiyo Kwaresma inanidai mimi na wewe kusali zaidi. Huenda ulikuwa unasali tu mara moja tena dakika mbili, sali zaidi, kutenda matendo mema zaidi na kufanya toba kwa ajili ya dhambi za wengine. Kuungama sio tu kwa ajili ya dhambi zako, dhambi za ulimwengu mzima. Kuna dhambi za mtu binafsi na dhambi za ukoo, dhambi za mkoa, kuna dhambi za nchi, kuna dhambi za dunia. Kwa hiyo hizo zote tuzifanyie toba. Usiseme tu padri nimekuja kuungama dhambi zangu. Za mkoa wako, za wilaya yako, za ukoo wako, za familia yako, za ndugu zako, za nchi yako na za ulimwengu mzima. Ndio kipindi hiki tunaitwa. Usiseme tu nimeshatoa zile dhambi zangu mbili, biashara imeisha. Tunatafunwa na maovu kwa vile kuna dhambi pia za watu ambao ni nje yako ambazo zinatula. Ni kipindi cha kutafakari mateso na kupenda kuteseka kwa ajili ya maisha ya wanadamu. Swali namba 1 hilo nafikiri nimelijibu. Swali namba 2 ni nini Mkristo anapaswa kufanya? Ni pamoja na hayo. Katika maisha ya wanadamu lazima kuanza mwanzo mpya. Mwanzo mpya kila siku. Ndio maana tunaona hata maisha katika kilimo, mtu ana mvua inanyesha, mimea inaota upya, miti inachipua upya, matunda yanatokea upya, ndizi na mazao mbalimbali yanaanza upya. Ndio kipindi hiki tunapewa mbolea, tunapewa mboji ya kisakramenti, mboji ya neno la Mungu, mbolea muhimu, fertilizer nzuri ya kuturutubisha maisha yetu, tuanze upya ili tuweze kupata mavuno mapya kama Wakristo. Dini nyingine pia zina kipindi cha kufunga, Waislamu kadhalika, mfungo wa mtukufu wa Ramadhani. Mwanzo mpya kwangu mimi Mkristo Mkatoliki, Mkristo ni kipindi cha kuacha maovu, vichwa vya dhambi, ubabe. Wanaume wakiwa wakorofi wanaitwa wababe. Umame, wanawake wakiwa wakorofi wanakuwa wamame. Usanii ni kipindi cha kuacha uchawa kwenye siasa. Leo hii tunaona vijana kama ninyi wameamua kutokufanya lolote, wameamua kusifia wengine kitu ambacho hata kingine hakina uhalisia ili tu wale. Huo uchawa huo unaona sijui kuna watu wanaeneza itikadi fulani, waenezi fulani. Yesu hakuwa na waenezi, katibu waenezi. Sema endeleeni mkalihubiri. Lakini sasa sio kuanza najua Yesu yuko hivi kwa hivyo lazima ni kipindi cha kufikiria uchawa huu unatuletea faida nchi yetu hii.
Na vijana wengi nyinyi ndio mwathirika wakubwa. Watu wamesoma, wana akili zao, wana vyeti vyao vizuri, hawapati kazi. Wewe ukisifia utapata kazi, lakini is that sustainable? Ni kipindi Mkristo anapaswa kutafakari uharibifu utokanao na dhambi. Dhambi inakula ni saratani. Dhambi binafsi, dhambi za wengine na dhambi katika uumbaji. Ni kipindi cha kutafakari dhambi za kutokutimiza wajibu. Mara nyingi Wakristo makanisani, Wakatoliki na wasio Wakatoliki, lakini Wakristo tunafundishwa tu dhambi za kufanya. Usiue, usizini, lakini kuna dhambi kubwa na mbaya za kutokutimiza wajibu. Wewe baba usipokuwa baba ni dhambi kubwa kama ile ya kuiba na kuzini, hukutimiza wajibu wa ubaba. Wewe padre usipotimiza wajibu wako wa kipadre ni dhambi kubwa ya kutokutimiza wajibu wako wa kipadre. Wewe mkuu wa mkoa, wewe sijui waziri, wewe mbunge, wewe mtendaji, usipotenda yale ule wajibu wako, your responsibilities, ni dhambi kubwa kama hizo nyingine zote za kutenda. Lakini hii ni ya kutokutenda, lakini inawekwa kwenye kategori ya kutokutenda na ni chafu na mbaya hivyo hivyo. Wewe mwandishi wa habari, wewe tasnia, sijui tasnia ya uchumi, ya habari, ya kitu gani, wewe mwanajumuiya ndogo ndogo, wewe unayeuza dukani, wewe unayefundisha hili na lile shuleni, vyuoni, usipofundisha, dhambi hiyo ni kubwa vile vile kama ile ya yule aliyetenda. Kwa hiyo ni kipindi cha kuangalia hivi dhambi ina athari zipi katika maisha ya binadamu. Dhambi ya kufanya na ya kutokufanya zote zinalingana. Ukiua na yule hakuua, lakini aliweza kueleza, angeweza kuponya watu hapa, msikae hapa mtauawa, na yeye ameshiriki katika ule uuaji indirectly. Kwa hiyo ni dhambi kubwa pia. Na siku Kwaresma inaishia lini? Inaishia katika siku kuu tatu. Siku ya kwanza inaitwa Alhamisi Kuu, Yesu alipoweka sakramenti ya upadre na sakramenti ya Ekaristi Takatifu na sakramenti ya mapendo. Alafu kifo chake Ijumaa Kuu, alafu Jumamosi Kuu ile maandalizi ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Kwaresma inaishia pale. Tunaanza sasa kipindi cha Pasaka, siku 40, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Umuhimu kwa Mkristo. Sasa Kwaresma ina umuhimu gani? Ina faida gani? Ina fursa gani za kiroho? Kwaresma ina fursa hizi zifuatazo. Inatukumbusha kujifundisha upya fadhila ya unyenyekevu. Yesu alipitia njia ya msalaba, akatemewa mate, akatukanwa matusi ya nguoni, akawa mnyenyekevu. Kitabu cha Mtakatifu Paulo kwa Wafilipi, waraka Mtakatifu Paulo kwa Wafilipi sura ya pili, mstari wa 7 hadi wa 11 anasema Yesu kwa asili alikuwa ni Mungu, lakini hakuona kile kitu cha kuwa Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu. Leo hii kuna watu wanang'ang'ania madaraka, kuna watu wanang'ang'ania faida zisizokuwa za haki. Kuna watu wanang'ang'ania mahusiano ambayo saa nyingine yanawafanya wanakufa. Kuna watu wanang'ang'ania pombe, kuna watu mambo ambayo pia hayafai. Kwa hiyo ni tujifunze unyenyekevu. Mimi na wewe tusiwe wang'ang'anizi au ving'ang'anizi wanavyoitwa. Kwa hiyo tujifunze fadhila hiyo, ujasiri wa unyenyekevu, ujasiri ya unyenyekevu. La pili, tujifunze kipindi hiki tujasirie maadili, hata kuacha haki yako. Unasema haki yangu ni kula nyama mara moja kwa wiki au mara mbili, basi haki hiyo wapatie wengine, wapatie wenye shida, wajane, maskini, watoto wadogo, walemavu, wasaidie hilo. Kujasiria maadili na kusaidia wengine. Tatu, kipindi cha Kwaresma kinatukumbusha wale ambao kwa mfano wanaotoza kodi, TRA na watu wengine na halmashauri, kufanya mambo kwa haki. Kipindi hiki cha Kwaresma tutasikia Injili inasema walimwendea Yesu akamwambia, na sisi tufanye nini? Acha kufanya hivi. Polisi walimwendea, TRA walimwendea Yesu, na sisi tufanye nini ili tupate kukombolewa?
Tuweze kuwa na faida, added value katika kipindi hiki. Wakaambiwa msitoze kisichokuwa cha haki, msionee. Kwa hivyo na wewe trafiki barabarani usionee watu kipindi hiki. Sisemi baada ya Kwaresma uendelee kuonea. Haki iwe ni haki. Kisiasa tuache uchawa, tuache ufisadi, tuache kuonea wengine, tuache ubabe. Lakini kiuumbaji tuache kuharibu mazingira. Mazingira yameharibiwa, tunaona mabadiliko ya tabia nchi yanatupiga kweli. Wanasema dunia ukiharibu na hiyo inakuharibu, na tunaharibiwa kweli. Jua limeongezeka, mafuriko yataongezeka, magonjwa yanayotokana na uharibifu wa mazingira na uharibifu wa uumbaji yanaongezeka, uchafuzi wa hewa, uharibifu wa uoto, bioanuwai na kadhalika. Kwa hiyo tuchuchumie yale Baba Mtakatifu Francisco anayotueleza katika waraka wake wa Laudato Si. Kutunza ulimwengu, kutunza uumbaji, tunza dunia na itakutunza. Swali namba 4 nimeshalijibu hapo juu linalosema hivi tamati ya Kwaresma ni lini? Naomba niseme ni Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu kuingia siku ya Pasaka. Na swali la mwisho, wito wangu mimi kwa Wakristo na hata wasio Wakristo, kwa watu wote wenye mapenzi mema, lakini Wakristo ambao tunafunga mfungo huu, kipindi hiki kitakatifu, kipindi cha pekee, tunaitwa kufanya yafuatayo. La kwanza, tusome na kutafakari zaidi maandiko matakatifu. Mtakatifu mmoja Mkristo Mkatoliki alisema, ujinga wa maandiko matakatifu ni ujinga wa Kristo. Usipojua maandiko matakatifu huwezi kumjua Kristo, na huwezi kujua sera za Kristo, na huwezi kujua mafundisho ya Kristo. Namba 2, tunaitwa kipindi hiki cha Kwaresma kubadilika kwa ndani, kumrudia Mungu. Kumrudia Mungu ndiye tunapaswa kumrudia wa kwanza. Kwa hiyo kama wewe unamuita Mungu ni Ebeneza, mrudie Mungu Ebeneza. Kama unamuita Yahwe, mrudie Mungu Yahwe. Kama unamuita Rua, Nguluvi wa Wahe, Omukama, sijui Ngai wa Masai, mrudie yeye. Namba tatu, lazima kuhuisha imani yetu kwa Kristo. Hakuna maisha ya ufuasi wa Kristo, sisi wa Kristo wa Katoliki, bila mateso. Leo hii dini zinazoibuka ibuka kama uyoga, dini za kwenye maturubani zina ahidi, zina promise. Pasaka bila Ijumaa Kuu haiwezekani. Zina promise furaha, mafanikio, ufanisi, bila mateso. Hakuna Pasaka bila mateso. Kwa mateso hayo tubebe misalaba yetu, kufanya imani iwe tena upya. Unapokunywa chai ukiweka sukari au ukiweka asali, lazima uikoroge. You have to stir it. Na kipindi hiki kinakoroga ile imani yetu katika maana chanya, ili inoge. Waislamu wakisoma, wakituona wanasema wow, Wakristo wa Katoliki wanafurahisha. Wamehuishwa, wamebadilika. Hiyo sasa ni kuhuisha upya. Huenda imani yetu katika hapa na pale imelala. Namba 4, kufufua ile hofu ya Mungu. Kufufua upya hofu ya Mungu. Kuna watu leo wana hofu na kiongozi fulani wa siasa kuliko Mungu. Yaani wanamuona huyu kiongozi wa siasa ni mkubwa kuliko Mungu. Hiyo inaleta balaa badala ya baraka. Kuna watu fulani wanamuogopa bosi katika taasisi au katika kazi kuliko Mungu. Hofu ya Mungu. Mungu ni Mungu tu. Na ndio maana yeye anapaswa kupigiwa goti, na sio padre au askofu au baba mtakatifu au waziri au mbunge. Mungu ni Mungu tu. Tufufue hiyo hofu, na Mungu ana wivu. Namba 5, kuacha unyanyasaji kutokana na hali, labda mtu ana uwezo wa kiuchumi, wa kisiasa, wa kiofisi. Kwa hiyo watu wanadhalilishwa, wananyanyaswa. Namba 6, kuchuchumia fadhila ya ukweli, fadhila ya uwazi, fadhila ya mshikamano, fadhila ya amani, fadhila ya haki. Na mwisho kabisa, kumruhusu Roho Mtakatifu ambaye baada ya Pasaka Tunamuomba kwa siku 50 atujalie mapaji yake 7. Mapaji ya hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu. Roho Mtakatifu aanze kufanya kazi ndani yetu. Viongozi wa dini, viongozi wa siasa, wazazi, vijana, watoto, tuweze kuwa watu wapya, tuweze kuhuisha yote upya kama sinodi ya Jimbo Katoliki Moshi inavyosema, kuhuisha na kufanya yote upya. Yale yaliyooza yaweze kufanywa yawe upya, yawe hai. Yale yaliyodumaa yaweze kuwekewa mbolea ya kisakramenti, mbolea ya sala, mbolea ya imani, matumaini na mapendo, yaweze kutuletea mapendo zaidi. Na mwisho mwishoni haya yote yatatufanya tufufuke. Kufufuka kiroho, kufufuka kimwili, tuna afya zaidi ya kimwili, ya kiroho, kufufuka kisiasa, kufufuka kiuchumi, kufufuka kifamilia, kufufuka kimahusiano na kadhalika. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Milele amina.
Sasa.